Profesa George Wajakoya, kiongozi wa chama cha Roots Party, ameeleza kuwa hayuko tayari kushirikiana na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua hadi pale atakapotoa msamaha rasmi. Wajakoya amemkosoa Gachagua kwa vile anachokidai ni kuingilia masuala ya serikali ya kaunti ya Nairobi na kuendeleza siasa za ukabila. Alisema kuwa Gachagua anapaswa kuacha kuingilia utawala wa Gavana Johnson Sakaja na badala yake aombe msamaha kwa matamshi yake.
I am here to tell, I am here to say, I am here to repeat that I can never sit with Gachagua in the same government unless he apologizes to the people of Luo Nyanza for the atrocities he has done in this country. Saa hizi watu wanashikwa, wanatembezwa huku na huku, siku za Nyayo zimerudi.
Akizungumza katika eneo bunge la Emuhaya, kaunti ya Kakamega, Wajakoya alionya kuwa tabia ya Gachagua inaweza kuleta mgawanyiko katika jiji la Nairobi. Alisema, "Naambia Gachagua, wacha kutamka na kuongea ovyo ovyo, kuja nikwambie vile ilivyo, na wachana na Sakaja, wachana na ukabila Nairobi." Wajakoya aliongeza kuwa Gachagua anapaswa kuacha siasa za ukabila na kuzingatia masuala muhimu yanayowakabili Wakenya. Wajakoya pia aliwataka wabunge kutoka eneo la Magharibi kuwa waangalifu na matamshi ya Gachagua, akidai kuwa yanaweza kusababisha mgawanyiko zaidi nchini. Alisema kuwa aliyekuwa naibu rais anapaswa kuomba msamaha kwa matamshi yake ili kuleta umoja na mshikamano miongoni mwa Wakenya. Hii si mara ya kwanza kwa Wajakoya kumkosoa Gachagua. Hapo awali alimshutumu kwa kuingilia utawala wa Gavana Sakaja na kuendeleza siasa za ukabila. Nikiripotia runinga ya TAS, Thika, kaunti ya Kiambu, jina langu ni Mercy Mbugua.